Yes, mambo vipi? I hope you good na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shneda himself na niko hapa kwa ajili ya kuupdate kila tukio ambalo linajiri na linatokea katika nyanja zote za habari za kiburudani. Na moja kati ya tukio ambalo halitakiwi kukupita ni kuhusiana na dunia nzima sasa hivi kuwa katika janga la ugonjwa wa Corona. Tunaona mastaa wengi mbalimbali duniani wanachangisha kuhusiana na hii issue, kupatikana labda kwa vifaa tiba, kwenda kwa madaktari na wanasayansi ili kukabiliana na huu ugonjwa. Kibongobongo huo mchongo bado. Na leo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, akaunti ambayo anaitumia mchekeshaji Ebitoke ameweka picha alafu akasema daktari wa Corona. Sisi kama EATV, EA Radio Digital tukaamua tumvutie waya kufanya naye mawasiliano Ebitoke, na amenyosha maelezo kama msanii anachukua tahadhari zipi kujikinga na ugonjwa wa Corona. Pia Ebitoke amenyosha maelezo kuhusiana na issue nzima ya yeye kutaka kuwa Miss Tanzania kwa mwaka 2020. Ikumbuke tu tayari ameshajiandikisha na ameshachukua fomu ya kushiriki katika taji hilo. Pia Ebitoke amefunguka kuhusiana kurudisha mahusiano yake na Yusufu Mlela. So Ebitoke yupo kwenye line na anamalizana na hizi kesi.
Tahadhari ya Corona ni kujikinga na kufuata yale maelekezo ambayo wakubwa wanasema, tukae nyumbani, tuepuke mkusanyiko wa watu na kadhalika, na tuvae maski. Tunajua mimi mwenyewe hapa nilipo kwa kweli nina dalili za Corona asilimia 100. Umeelewa? Kwa nakuwa na shida mjini, lakini tahadhari nitakayoichukua kwa sababu nimeshaona nina dalili hizi, nitaenda kuanza kupima ili nijue kama ninavyo au sina.
Sawa. Dalili hizo za Corona wewe zimekuanza lini Ebitoke?
Inakaribia kama wiki, japokuwa bado tunasikilizia, ila nitachukua hatua ya kwenda hospitali.
Wewe ulikuwa unafuata kweli zile taratibu za kuvaa maski, kunawa, kujiepusha misongamano na hivi na vile?
Ya mimi msongamano, yaani tangu hili janga la Corona limeanza nimeacha sana, sababu nilikuwa naenda kwenye misongamano ya watu, lakini nimeacha, nakaa nyumbani, na mara nyingi yani mimi niko nyumbani. Sasa sielewi imenipataje hiyo Corona yenyewe.
Mkae mbali tena wapenzi wenu hata kwa muda wa mwezi mmoja.
Kwa kweli hilo ni swala ambalo haliwezekani. Kukaa mbali na mimi siwezi kukaa mbali na mtu wangu ili iweze.
Haliwezekani kivipi?
Hapana. Yaani Corona ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hawezi ukanitisha mimi nikae karibu na mpenzi wangu eti kwa sababu naogopa kufa. Kama ni kufa basi Mungu atakuwa ameniandikia nitakufa kwa Corona. Lakini hata nikijikinga mbali naye bado nitakufa tu. Umeelewa? Kwa hiyo tu cha msingi ni kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo. Basi tufe wote mimi na mpenzi wangu. Lakini siwezi kukaa mbali na mtu naipenda. Umeelewa?
Sawa, kwa wenzetu kule mbele mbele wanakuwa na zile donation wanachangia. Kwa mfano bana Rihanna anachangia labda bilioni fulani, Anodi anachangia bilioni fulani kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji labda wa vifaa au kwa madaktari, kwa wanasayansi ili kulidhibiti hili janga la Corona. Kwa Tanzania bado hatujaona wasanii mkifanya ishu kama hizo. Tatizo ni nini?
Kakaangu, wewe kweli bilioni mbili. Yaani tatizo sio kama kuna tatizo. Uchumi, ukiangalia uchumi wetu wa Tanzania, alafu ukiangalia wasanii sisi vipato vyetu vidogo, umeelewa? Hatuna vipato vile vya kusema kwamba tunaweza tukatoa misaada kwa watu labda. Hata hivyo pia hilo janga hapa Tanzania halijafika sana, lakini kama likifika na watu wakianza kufa, kuna watu watatoa misaada, umeelewa? Lakini kwa upande wangu mimi huwezi kuniambia nitoe mabilioni, sina hizo hela za mabilioni, umeelewa?
Huo ni mfano tu, huo ni mfano.
Lakini mfano ya kwa nje ni sawa, wao watoe msaada kwa sababu vipato vyao vinaruhusu, lakini kwa Tanzania hapa ikifika kabisa watu wakifa, mimi nadhani itajulikana. Sasa kama wale watu wanakufa na watu hamna waliozidiwa sana, waliozidiwa ni wa huko nje. Sasa kwa nini nianze kutoa msaada kabla sijaona tatizo? Nitatoa msaada pale ambapo nitakapoona tatizo. Na wengi wanaoumwa ni wale wanaotoka nje, ndio wanakuja wanatuletea magonjwa hapa. Lakini kwa kawaida tu ukiangalia, yaani hamna mtu ambaye amekaa Tanzania akapata Corona akiwa Tanzania, hapana.
Sawa, Ebitoke ameshatangaza nia na ameshachukua fomu za kwenda kujiunga na Miss Tanzania kwa mwaka 2020. So far plani zikoje mpaka sasa hivi, mipango na kila kitu kinaendaje?
Kila kitu kinaenda sawa. Mimi nadhani watu wasubiri siku yenyewe ya tukio, taona. Tushukuru tu Mwenyezi Mungu ili haya matatizo ya Corona apite, then kila kitu kitaonekana na kitajulikana kama ni kweli mimi naenda kugombea Miss Tanzania au la, yeye ni kugombea Miss Tanzania, watu watajua.
Okay, watu pia wamekuwa na doubt, wanasema Ebitoke kwanza haendani na hiyo hadhi anaenda kuitafuta. Ebitoke ameshakuwa star, anajitegemea, so lazima aende huko. Ebitoke Hana vigezo sababu labda anamuona ni mfupi. Wewe hii unaichukuliaje kutoka kwa watu wakiongea maneno kama hayo?
Mimi kwangu nachukulia ni ya kawaida, kwa sababu kila mtu anaruhusiwa aseme anachokifikiria, na kwa upande wangu mimi siwezi kuwakataza wao wasiseme hivyo, wao waseme, lakini nia na lengo langu ni kuwaonyesha mabinti wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana. Haijalishi ni nani, haijalishi ni anaonekana vipi, haijalishi ni mfupi, ni mrefu, ni mwembamba, ni mnene, ila kila kitu kinawezekana kwenye chini ya jua. Kwa nia yangu mimi sio kwamba vigezo au nia yangu mimi kutaka kuchukua ile taji la Miss Tanzania, hiyo sio nia wala lengo langu. Lengo langu tu ni kuaminisha watu wengine, wasichana wengine kwamba wajiamini katika kile ambacho wanafanya au katika lile hitaji ambalo anakuwa anahitaji kulifanya lakini anaogopa. Kuwa na matukio sio tatizo, nia tunaangalia lengo na nia. Unajua una nia kweli ya kwenda kugombea Miss Tanzania au hauna nia? Lakini yaani watu mimi na watu wanatafasiri vyenyewe. Sasa siku nikiona wanasema kwamba eti kwa sababu mimi Ebitoke nikienda pale labda nitashinda ule Miss Tanzania, nitawaachia basi wale vijana ambao wanatafuta, ambao wanahitaji na hicho kitu nitawaachia, kwa sababu nisije nikashinda ikaonekana kwamba nimepewa kwa sababu mimi ni Ebitoke. Hapana. Lakini mimi nilikuwa tu nimeenda kama binti mwingine, binti mwenye nia ya kugombea Miss Tanzania, wala sio kuchukua taji, wala sio ni kujionyesha kwamba mimi ni Ebitoke nitaenda kuwapita wote. Hapana.
Ni kweli umerudiana na Yusuf Mlela?
Hiyo itajulikana baadaye. Sasa hivi siwezi kutoa jibu la ukweli la eti au no. Ya, tuko sawa, tuko sawa, kila mtu yuko sawa na mwenzake, hamna tatizo kabisa. Ya, lazima usamehe, kana kinyongo sio vizuri. Ona?
Kitu gani ulikimisi zaidi kwake?
Kaka, please, nasubiriwa, sijamisi chochote, please. Kama habari, mwenyewe unaona kabisa nini kinachoendelea juu yangu mimi na endelea juu yangu.